Wapenzi watazamaji wa hichi kituo, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo? Je, unanitazama kutoka wapi? Nimefika studioni ili kuweza kuhakikisha kwamba ninakupea updates zote ambazo zinahusiana na maandamano ambayo Wakenya waliweza kutangaza kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliuawa mwaka 2024, kipindi ambapo walikuwa wanaomba serikali isipitishe mswada kwa sababu walikuwa wameleta ushuru mkubwa ambao ungewakandamiza wananchi. Kama kuna kitu ambacho kimeweza kutendeka mahala ambapo ulipo kuhusiana na maandamano ya leo na ungependa niweze kukiangazia, nambari yangu ya studio WhatsApp peke yake iko hapa. Unaweza ukanitumia video tuweze kuiangazia 0791 058874 WhatsApp ili tuweze kuzungumza. Serikali ya William Ruto ni waoga, na niko na sababu ya kusema kwamba ni waoga. Itakuwaje Wakenya wanatangaza maandamano ya kuwakumbuka ndugu zao ambao waliuawa na maafisa wa polisi? William Ruto anaamua kutoa vikosi vyote vya usalama kutoka makambi yao anavipeleka barabarani. Kumbuka kwamba maandamano haya hayakuwa ya wizi, hayakuwa ya kuharibu kitu chochote. Gen Z walitangaza kwamba maandamano ni ya amani. Lakini kitu cha kushangaza, William Ruto ametuma vikosi vyote vya usalama including the military kuelekea Nairobi CBD. Hii inakuambia nini mtazamaji wangu? William Ruto ni kaoga. Na hii inakuambia nini mtazamaji wangu vile vile? Wakenya ndio uongoza Kenya. Wao ndio wanaweza wakaamua kile cha kufanyika. Serikali ilitishia wananchi kwamba Alhamisi ya tarehe 25 itakuwa ni siku ya kawaida, siku ya kazi. Wakawaambia wafanyabiashara wote, nenda mfungue biashara zenu, tutawalinda. Watu wa matatu, nenda fanya usafirishaji, tutawalinda. As I speak, hakuna usafiri barabarani, including the place I am. Hakuna usafiri barabarani. Tukikuja maduka yote yamefungwa, miji yote ya Kenya. Wakenya wameamua kutangaza public holiday. Public holiday yao wenyewe. Serikali ilitutisha kwamba leo itakuwa ni siku ya kawaida. Today is a public holiday as I speak. Kenyans have boycotted. Hawajaenda kazini, wako tu majumbani. Unajua Wakenya ni wanafunzi wa hayati Raila Odinga. Mimi niliweza kumsoma baba. Mimi ni mwanafunzi bora wa baba Raila Odinga. Halale pema palipo wema. Raila angetangaza maandamano leo, tutafunga Kenya yote. Angetangaza kwamba leo tutaelekea Ikulu, leo tutaelekea Ikulu, angetangaza hivyo. Serikali ya William Ruto ingewatoa walinzi wote kwenda kulinda Wakenya wasiende Ikulu. That is what now Kenyans have done. Na unapata kwamba kipindi hicho Raila Odinga alikuwa anasema kwamba tunaenda Ikulu, polisi wanatolewa wote, lakini hawaendi Ikulu, Wakenya hawaendi Ikulu, wana boycott. Serikali inatumia pesa nyingi kununua bunduki, kununua risasi, kununua tear gas, lakini Wakenya waendi kuandamana. That is what now the Gen Zs wanaonyesha William Ruto. Like now, naomba nikupe update kutoka upande wa Nairobi CBD. Mwelekezi wangu kutoka Nairobi CBD ananiambia, Bwana Ezra, serikali imeamua kutoa vikosi vyote vya usalama Tukianzia wanajeshi, GSU, AP, Kenya Police, Traffic Police, including the G4S wameletwa na serikali, mpaka goons wameletwa Nairobi CBD na miji mikuu katika taifa letu la Kenya. Angalia hapa, hawa ni anti-riot police, ndio hao. Gari la pili, si hili gari linatumika na jeshi. Ukitaka kujua kwamba wanajeshi wametumwa, si hili gari linatumika na jeshi. Hili gari unapata kwamba jeshi ndio wanatumia kuweza kuangalia wahuni wale ambao wanacheza na boda yetu ya Kenya. Yaani Wakenya ambao walikuwa wameitisha maandamano ya amani, William Ruto ameamua kuwachukulia kwamba wao ni wahuni, mpaka ameleta gari kubwa ya kijeshi namna hii ambayo inafaa kukua kwa boda kuchunga Wakenya. Tusemezane ukweli. Is William Ruto serious? Is he taking Kenyans as criminals? As terrorists? Kwa sababu magari kama haya yanakuwa kwa mipaka. Ukiangalia hapo juu wako na kitu cha hiyo gari iko na kitu cha kuzunguka pale juu, kuna kazi yake. Let me ask you, kwani Wakenya wamekuwa majambazi? Hapo chini unaona APS, National Police Service, nao wametumwa. Hii inaashiria nini, mtazamaji wangu? Number one, Wakenya walitangaza holiday na imekuwa holiday. Wakenya ni watu wa ajabu. William Ruto mahala popote alipo lazima ajue kwamba Wakenya ndio wanaongoza Kenya na Wakenya ndio watataka jinsi ambavyo Kenya itaongozwa, sio yeye ndiye ataongoza Wakenya. Kenyans waliamua kujipea holiday, wamejipea holiday. They hyped the protest. William Ruto ametumia mabilioni ya pesa, ameleta tear gas kwa wingi, ameleta rungu kwa wingi, ameleta bunduki, ameamua kutoa wanajeshi kwa kambi, ameamua kutoa anti-riot police kwa kambi, amewajaza kwa barabara. Even the GSU, even the G4S wamejazana kwa barabara. Biashara zimefungwa. Hii ni nini ambayo William Ruto anaambia international communities? Number one, he does not care about those who lost their lives, kwa sababu hawezi ukatuambia eti kwamba you are going to compensate families ambazo zilipoteza wapendwa wao kipindi ambapo kuna polisi ambao wanatangatanga hapo nje ambao waliweza kuhusika kwenye mauaji. William Ruto is now telling the international communities that Kenya is not safe. Kipindi ambapo ana deploy magari kama hayo ya kijeshi, kwani Wakenya wako na vilipuzi? What is your take? Enjoy your holiday. Yes, on 25th June 2026 is a national holiday to commemorate our fellow Gen Zs ambao walipoteza maisha yao kwa kutupigania. May God bless you.